Alikuwa ni mchezaji mmoja Miquissone, alikuwa na uwezo wa kuperform zaidi ya wachezaji watatu. Boko anafunga kwa sababu Miquissone ananyumbulika anaweka. Huyu Mugalu anafunga kwa sababu Miquissone nani Chama anamguruka anaweka. Leo wale watu hawapo brother, na wale watu kutowepo hapa sisi inatupa nafasi sisi ya kupambana. Sawa, tunatengeneza watu wengine. Angalia Khalid Aucho leo hii kila saa unatamani umuone kila akigusa mpira kwa mtu wa mpira, lakini huyo mtu ni hatari. Yaani Kibangala aka Ramos, bana, hiyo ni dunia nyingine. Kwa hiyo ladha hii sasa hivi, ladha hii tunayoileta sasa hivi, Kagera watakuhadisia brother. Kagera watakuhadisia. Sasa hivi Kagera huko waliko tayari washaanza kuweweseka baada ya kusema, atacheza namba 6 Mukoko au atacheza yani Kibangala, hawajui sasa. Au atacheza Zawadi Mauya. Ndio maana kikosi kikubwa. Sio wewe unasema na kikosi kikubwa kumbe una masikio mapana. Sawa? Mashabiki wa Simba wengi wanene wanene. Kwa hiyo labda unene wao ule ndio labda kikosi kipana chao. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba Simba sasa hivi watuchukue kombe letu watupelekee Jangwani kabla hatujaanzisha vurugu ya kiushabiki, watuletee pale.
Naam, na tukitazama sasa hivi mmeweza kulirejesha benchi la ufundi ambao mlilitimua misimu iliyopita, Cedric Kaze pamoja na Mwinyi Zahera. Unadhani kuna kitu cha kwenda kuongeza kwa kocha Nasreddine Nabi ikiwa waliwahi kufeli huko awali?
Maana hiyo kama viongozi wameona hawa wanafaa, sisi mashabiki hatuwezi kupinga. Kwa sababu gani? Mwalimu Kaze hakufanya vibaya, kocha wetu mwingine hakufanya vibaya, huyu mwenyewe mwenye vyeti vyake hapa Tanzania hajafanya vibaya. Wamemuongezea tu kama sasa hivi unavyoongezea kitu kwenye chakula chako, sawa, kwamba labda nitaka niweke tomato au nitaka niweke. Kwa hiyo ile ni ladha tu imeongezewa ili uwe na ueledi wa kusema timu kubwa Tanzania lazima iwe na watu wazito. Mimi niwaambie tu, msimu huu mtashuhudia vitu vingi sana. Mtashuhudia burudani kutoka mataifa mbalimbali, utashuhudia kutoka Kongo, utashuhudia kutoka Uganda, utashuhudia kutoka Tanzania, utashuhudia kutoka Zanzibar kama ulivyoona Fei. Fei kwa mtu wa haraka haraka, ukija hapa Tanzania kama umfahamu Fei, ukiangalia anavyocheza unaweza kusema huyu anatokea nchi nyingine tofauti, kumbe ni Mtanzania hapa. Kwa hiyo tujifunze kutukuza vya kwetu. Fei ana staili ya kuitwa mchezaji bora wa mashindano kwa muda wote. Lakini sasa kwa sababu sisi kuna Simba na Yanga, sawa, tunaliondoa hilo, tunaweka lingine la kwetu. Kwa hiyo niwaombe kwanza mashabiki wa Yanga, pili tuendelee kuiamini timu yetu. Timu yetu inafanya vizuri. Tuendelee kuamini viongozi wetu wanatusaidia. Tuendelee kuondoa makando makando madogo madogo, kuanzia kwa mashabiki mpaka kwa viongozi. Sawa? Tukae tuimbe wimbo huu mmoja. Hakuna timu ambayo itakuja uwanja wa Taifa hapa ikatoka salama, au tukatoka mkoani tukaenda sehemu yoyote ikatoka salama. Ndio maoni yangu.
Naam, na umeonekana ukisupport timu mikoa tofauti tofauti katika mechi tofauti tofauti. Kwa hiyo tu Watanzania watarajii kukuona sehemu mbalimbali ukiwa pamoja na timu, ukiwa sambamba na timu kwa kuanzia na matokeo mazuri ambayo kikosi chako imekupa siku hii ya leo.
Hilo pia ni la kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna anayejua kesho brother. Hakuna anayejua kesho. Nikiwa na nguvu napambana, nikiishiwa nguvu nasimama. Kwa hiyo kama sasa hivi na nguvu nitapambana kama nilivyokuja uwanjani hapa na mikoa mingine tunaenda tu, kwa sababu tuna kundi letu linaitwa Wakali wa Yanga VIPB. Sisi tuko na nguvu yetu, tuko na support yetu. Tunayezungumza hapa sisi, huyu ni mwenyekiti wangu, anaitwa Msham Kazuri. Kwa hiyo ukitaka kuzungumza vingi sana, mwenyekiti atakuelewesha vizuri.